26 mwezi Februari mwaka 2024 inakuendelea vipi? Karibu sana kwenye taarifa hizi za yanayojiri ambapo tumekuandalia mengi kutoka maeneo mbalimbali ambapo tutakuarifu yale yanayojiri katika taarifa hizi. Mimi naitwa Suleiman Yeri, lakini kwanza tuanze kule katika eneo la Mbeere ambapo wakazi wa eneo la Kianjeru Mbeere, kaunti ya Embu wana matumaini ya kukabiliana na uhaba wa chakula baada ya halmashauri ya kunyunyuzia mashamba maji kuanza shughuli ya uchimbaji wa takriban visima 100. Eneo hilo hukabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula kutokana na ukosefu wa mvua ya kutosha, huku wananchi wakilazimika kutembea mwendo mrefu kutafuta chakula na maji. Visima hivyo vitachimbwa katika kata ya Kamaradi na Mudhanthara.
Tumekuwa na shida ya maji wakati mwingi, kukinyesha maji inakauka na tunabaki bila maji, lakini wakati huu tutakuwa na faida kwa kuwa mvua ikinyesha ile maji itaingia kwa ile water pan, itatusaidia kuboost mimea yetu na ikue.
Sasa saa hii tukipata maji, watu wa Kianjeru tutafurahi sana. Tena tuseme huyu ameleta huu mradi Mesaroko abarikiwe sana, tena barikiwe sana.
Kupitia haya mashimo ambayo yatakapochimbwa, itachimbwa kwa wale ambao pia hawapati maji kutokana na ule mradi, na itakuwa ya kutusaidia zaidi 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 ya yote.
Mungu akitusaidia, tutaweza kutia bidii ili kuweza kutumia hizi water pans vizuri, na tena itatusaidia kwa through ufugaji.
So ningeomba wakazi wa hapa wachukulie hii project kama kitu ya maana sana ambao itaweza kuwasaidia na ibadilishe huku kwetu iwe ile kitu tunaita food security tumeipata.
Tunajua kuna shida kubwa katika serikali kwa mpangilio ya fedha, lakini rais na naibu wake, naibu wa rais wamefanya juhudi pamoja na cabinet yake kuhakikisha economy yetu, kuhakikisha muundo wa fedha wa uchumi ya Kenya imeanza kurudi mahali.